Matunda au matokeo machache ya hii mikakati ambayo yameshaanza kujitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo la ununuzi wa vilainishi, utaratibu tuliojiwekea kama nilivyoeleza hapo awali umetuelekeza kununua moja kwa moja kwa wazalishaji, kinyume na utaratibu wa awali ambapo tulikuwa tunanunua kwa wauzaji wa kati. Kwa utaratibu huu peke yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala unatarajia kuokoa takriban shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka, ambazo zitakuwa ni pesa zitarudi ndani ya wakala na zitasaidia na kuboresha uendeshaji wa wakala. Lakini pia katika eneo la ulinzi, hasa kwenye vivuko vyetu, tumebadilisha modality ya ulinzi na pia tukafanya ushindani wa wazi, na matokeo yake tumepata kampuni mpya zitakazotupa huduma ya ulinzi, lakini tumefanikiwa kuokoa takriban shilingi milioni 400 kwa mwaka. Saving hizi zote, Mheshimiwa mgeni rasmi, maana yake zitarudi kuimarisha uwezo wa wakala kujiendesha wenyewe na kuweza kufikia malengo unayojiwekea. Kama nilivyosema awali, pia miongoni mwa matokeo ambayo tunaanza kuyaona sasa ni imani inaanza kurudi, malalamiko. Hata mkipita huku kwenye karakana mbalimbali kwa wadau mbalimbali mikoani, mtaanza kusikia malalamiko ya ucheleweshwaji na malalamiko ya vipuri visivyo sahihi yameanza kupungua. Katika hii mikutano yetu na wadau, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia huwa tumeandaa dodoso ambalo tunawasambazia washiriki wote ili watupe maoni yao, kwa sababu si kila mmoja ana uwezo wa kupata nafasi ya kusema, lakini hata akipata si kila mmoja na uhuru wa kusema. Ila pia tunawapa dodoso watupatie maoni yao ya ukweli kabisa kuhusu wanavyoona huduma zetu. Na katika hii mikoa mitano ambayo nimeizungumza kwamba tumekwisha fanya, basi tumeona wazi kabisa kwamba yale maeneo ya kero sasa yanaanza kupungua. Kwa hiyo sisi natupa moyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunapopata fursa ya kuzungumza nanyi kama hivi viongozi wetu, basi pia tunawafikishia mrejesho ili nanyi mzidi kutupa nguvu tuweze kuendelea na utekelezaji wa mabadiliko haya.